Na Mwalimu Musa Richard Mwacha Salma na namna ambavyo anatukumbusha kwamba wakati mwingine Africans ngozi hizi nyeusi tunarudishana nyuma kwenye maendeleo, wakati wenzetu wanasapotiana.
Mhm. Mm. Mm. Ya, ni kweli.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba unafikiri Hosei ni vipi?
Mm.
Waafrika sisi badala ya kuinuana hata familia, unakuta familia kwa familia sisi wenyewe tunarogana, wakati wenzetu ngozi nyeupe, angalia duka moja wamejaa wenyewe, yaani duka tu dogo, yaani wamejaa wenyewe
Tunalogana. Mm. Mm. Na baba atamfundisha mtoto biashara.
biashara.
Utakuta mtoto yuko darasa la sita, la saba, lakini kakaa pale siku za weekend.
Na kwa bahati mzuri ama bahati nzuri ya kwa wao hata kuoana wanaoana wao kwa wao.
Mm. Mm. Ah, sasa hiyo mimi naikataa hiyo.
Utasikia kwamba mtoto wa shangaa, hapana,
Anasema mali siende mbali, mali roll hapo hapo.
ni sawa, ni sawa, ni sawa, soma Biblia.
Ah, ah. Kwenye Biblia kuna maandiko yanasemaje? Tupe kidogo.
Biblia imeelekeza namna ya kuoa. Hamna kuoa bila utaratibu, Salma.
Mm. Mhm.
Wako sawa,
Mtoto wa binamu,
wako sawa,
mtoto wa mjomba.
wako sawa,
Eh. Wanasemaga haiwaruhusu yani ile damu yao kusambaa, yani bora ikae pale pale, hata kama ni mali wazihold pale pale. Mm.
Wako sawa. Kwa hiyo issue unachokizungumza hapa ni namna ambavyo Waafrika tuko tayari kudidimizana sisi kwa sisi kuliko kiinuana.
Mhm. Mm.
Kwa amesema kwamba mtu akifanikiwa, akifanya vizuri, makundi ya watu yanainuka kwa ajili ya kumroga badala ya kumsapoti.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, angalia, badala ya kusema tupeleke mtoto shule akasome, ila tuko tayari kuchangishana fedha tukacheze ngoma, tukamcheze mtoto ngoma.
Mm. Kamcheze mtoto ngoma. Mm.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaweka magogo ili gari yako isipite.
Isipite pale.
Jirani akinunua gari nyumbani, watu wanaweka misumari ili gari ikipita pale ifanyeje?
Mm.
Ichomwe.
Ichomwe.
Sio vizuri?
Yaani ni watu ambao tunakuwa hatuna ile upendo.
Wenzetu wazungu wanafikiria kutengeneza record na kumbukumbu.
Mm.
Yaani wenzetu wako wanawaza heshima ya kumbukumbu ya vitu vikubwa.
Mhm. Mhm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo mtu anayegundua umeme, si tunatumia wote dunia nzima.
Tunatumia dunia nzima na unatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Aliyegundua masatellite hayo leo kwa wenzetu wanawaza marekodi.
We. Mambo yanaku.
Anaweza asimsaidie mtu mmoja, lakini wenzetu wakawaza kuisaidia dunia nzima.
Mhm. Wala kisimsaidie yeye mwenyewe.
Ndiyo manake aliyegundua gari leo yuko wapi?
Ah, utakuta tatu naye.
Si dunia nzima tunaendelea. Haya makampuni makubwa ya magari.
Si masolama. Yaani kuna vitu vingi sana.
Umeelewa vizuri? Kwa wenzetu wanawaza habari ya kuikomboa dunia, sisi tunawaza habari ya kuififiza dunia.
Ndio. Kuna mtu mfano, kuna mtu anaweza kaa na kitu ambacho anaona kitaweza kuwa na manufaa kwa watu wengine si chini ya 100 au 1000, lakini akasema ah, bora nife nacho hiki kitu, wanufaike wengine, mimi nanufaika na nini?
Umeona bana?
Anakaa